Mtazamaji wa UoI TV, kumetokea sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Taarifa nyingi zimekuwa zikionyesha kama kocha wa klabu ya Simba Patrick Aussems ameachana na kikosi hicho. Sasa leo nimetembea na kuonana na mashabiki wa virabu mbalimbali hapa Tanzania katika chuo kikuu cha Iringa. Wao walikuwa na maoni yao machache kuelekea katika sintofahamu hiyo ambayo imetokea katika klabu ya Simba. Mimi ni Ezekiel Mwinuka wa Sports Corner. Usisahau kusubscribe na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la UoI TV.
Hilo swala nimelisikia kwenye mitandao ya kijamii leo asubuhi, na mimi kama shabiki wa Simba limenishtua kidogo, kwa sababu inaweza ikaiathiri Simba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari Simba kwa kipindi hichi cha miezi kadhaa imekuwa ikipokea matokeo mazuri na tayari ule kocha yupo kwenye mifumo ya Simba. Kwa hiyo unavyokuwepo kuna tetesi kwamba anataka kuondoka, manake kunakuwa kunaleta shida kidogo, na Simba imekuwa ikifanya vizuri. Sasa madhara ya kuondoka ni kwamba kama tetesi hizo zitakuwa za ukweli, tayari itabidi tutafute mtu mwingine ambaye anatakiwa tena atafute chemistry ya timu ili na yeye aweze kupata matokeo mazuri kama ambayo tumekuwa tukiyapata. Kwa hiyo kuondoka, tetesi za kuondoka zinaleta shida kidogo kwa sababu hiyo ya kimatokeo na kiujumla ustawi mzima wa timu.
Patrick Aussems ametoweka katika kikosi hicho. Nini unaamini itakuwa ni athari kubwa itakayowakuta kikosi cha Simba, lakini pia afya tu kiujumla ya klabu ya Simba itakuwaje?
Kwa upande wangu kutoweka kwa kocha wa Simba naweza nikasema pia ni athari kwenye timu ya Simba, sababu walikuwa wameshamzoea na sasa hivi tuko katika ligi kuu ambayo inaendelea kama kwenda kuisha msimu wa kwanza. Kwa hiyo ni athari kwa sababu atatoa kocha ambaye bado hajazoea, mpaka achukue ule muda kujipanga, apate kocha huyo mpya awapange mpaka waelewane vizuri. Na ule muda na sisi kama Yanga tutaitumia kufanya nini? Kureplace makosa ambayo tuliyatumia kama zile draw tulivyofungwa, tutatumia huo muda tutawashinda Simba.
Kama itatokea kweli amefukuzwa, kutakuwa kidogo kuna kutokuwa na muunganiko mzuri, kwa sababu unajua kama kikosi kwa akija kocha mpya alafu aanze tena upya tena kupanga kikosi inakuwa ni shida, lakini naamini kwamba Simba haitofanya vibaya kivile kwa sababu ina kikosi bora, lakini kwa upande wa kocha kutakuwa kuna shida kidogo. Kufukuza kocha haiwezi kuwa solution kwa haraka katika vilabu vyetu vikubwa, kwa sababu ni miaka mingi imepita tumefukuza makocha wengi, lakini bado tuko pale pale. Kwa hiyo hiyo sio solution.
Kwa mimi hapa ninavyoona, kwa sisi mashabiki tunaweza kuathirika kwa sababu mpaka sasa hivi kocha ameifikisha timu sehemu nzuri, kama tunavyoona matokeo yao sasa hivi Simba hapo katika level nzuri. Kwa hiyo tunaona kama akiondoka ataathiri wachezaji cha kwanza, kwa sababu hiyo nini inaitwa ile plani aliyokuwa nayo inakuwa kama imeharibika, na mfumo lazima kocha atakaye kuja mfumo utabadilika. Kwa hiyo itawaathiri.
Baada ya mashabiki wa mpira wa miguu kuzungumzia sintofahamu ambayo inatokea katika kikosi cha Simba, lakini pia Haji Sunday Manara naye pia amepata wasaa wa kuzungumzia sintofahamu hiyo ambayo imetokea katika klabu ya Simba baada ya Patrick Aussems kwenda nyumbani kidogo mapumziko katika wiki hii ya FIFA. Na Haji Manara amezungumza hayo akifanya mahojiano na kituo cha radio pale jijini Dar es Salaam EFM, na akazungumza vitu mbalimbali. Twende tumsikie na tuone yeye anazungumza nini.
Mimi sijui zimetokea wapi. Unajua, mimi nina shida moja kwenye mpira wetu wa Tanzania. Changamoto niliyoipata kubwa toka nimekuwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba ni kwamba jambo linatengenezwa kwenye social media, lakini na sio reliable sources, lakini kukanusha iwe kazi yetu sisi. Sasa hiyo mimi jambo halijatoka katika sources za Simba, lakini bado sisi lazima tukanushe au tuthibitishe. Lakini niwaambie tu kwamba Patrick Aussems bado kocha wa Simba na ameenda nyumbani kwao kama ambavyo mtu yoyote mwingine angeenda, kwa sababu tulikuwa na short break ya international games ambazo ndio tulilotuleta huko Tunisia, na yeye amepata hiyo chance, ameenda kusalimia familia. Nadhani kati ya kesho kesho kutwa atarejea Dar es Salaam kuendelea na kazi yake. Mengine yote mimi sijaelewa wala sijasikia yametokea wapi, sijui chanzo chake, sijui chochote. Hili jambo limeanziaje? Hili jambo limeanza kutoka kwenye vyanzo vya watu wa Yanga. Mimi nawaambia ukweli, Yanga baada ya kocha wao kufukuzwa, yani lazima watoe draw kwamba na Simba lazima amfukuze coach.
Imeanzia huko. Haijawahi kocha wa Mogo imeondoka, ilikuwa kimya kimya. Tumefanya kimya, haikuvuja mahali. Simba huwa hatuna kawaida ya kuvujisha. Masudi ndio kabisa. Hakuna kocha ambaye watu mfano ule kocha Darren Kerr, uongozi umefanya kikao usiku, tuko Zanzibar, mimi niko Zanzibar, nikaambiwa bana rudi na kocha asubuhi, nikatangaza kwamba kocha baada ya kikao cha kamati ya utendaji. Kwa hakuna mahali siku kocha wa Simba kufukuzwa kwake imeanzia kwenye social media. Simba utaratibu wake ni kimya kimya. Habari rasmi ya Simba inatoka baada ya vikao kuamua hivyo. Kwa hakuna kikao cha bodi kilichokaa. Issue sio possibility, issue tunakwenda kutetea ubingwa. Possibility maana yake kuna uwezekano. Sisi hatuhitaji uwezekano. Sisi kuchukua ubingwa ni lazima. Tunasubiri ni yani mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuchukua ubingwa ni time tu. Yaani sasa unauliza swali, yani unauliza makofi polisi. Kwa hiyo si ubingwa tumwachie nani? Yanga, Mwadui au Leli Morogoro. Si ubingwa tunamwachia nani? Sisi nani tutamwachia ubingwa? Tumesajili, tuna timu kweli kweli. Kupoteza mechi moja, kutoa draw mechi moja. Sisi tuna target ya 100 points. Hiyo ndio target, 100 points. Ndio target ya mwaka huu, sio ubingwa. Target ni 100 points ambazo tutazipata. Yani sisi tunataka kwa rekodi, sio kuchukua ubingwa. Rekodi ya kufikisha 100 points ambazo ndio wachezaji wameambiwa na uongozi unajua. Swala la ubingwa hiyo ni obvious. Unauliza yani unakuwaje yani? Sheikh, sisi tunamwachia nani ubingwa? Tumwachie Gongowazi kwaso kwaso. Hatufanyi kosa hilo Sheikh. Ubingwa ni time tu. Nani tumwachie ubingwa wetu? Yani nani? Sisi hizi back to back zinarudia kila siku, zinatakiwa ziwe ngapi?
10.
Obvious.
Kwa sasa kuna mbili msimu huu inakuja
3 mpaka 2027. Dada.
Baada ya kumsikiliza Sande Haji Manara, nadhani mtazamaji wa UoI TV umepata kitu kuhusiana na sintofahamu ambayo inaendelea katika klabu hiyo ya Simba. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe, usisahau kucomment, kushare na kulike peji zetu katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la UoI TV ili uweze kupata hiki kitu bora kila siku. Jina langu ni Ezekiel Mwinuka wa UoI TV. Hii ni Sports Corner.